Asante kwa kuichagua Gangana Info Channel kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Sio kashfa. Sio kama Tanzania imeingia kwenye kashfa. Maana ya kashfa, umeelewa, ni tukio ambalo halipo. Umeelewa vizuri? Hiyo ndio kashfa. Maana kashfa umesingiziwa. Tanzania hatuna kashfa. Tanzania kwetu na makosa, mashoga wapo.
Nasema hivyo kwa sababu kuna watu wengine wametajwa hadharani, tunaweza kusema kashfa.
Walio sio kashfa, waliotajwa na mimi namuunga aliyemtaja Dudubaya, mimi namuunga sana.
Konki.
Namuunga mkono sana. Umeelewa? Huyo namuunga mkono sana. Na Mungu alinipa ujumbe wake, nikamtafuta kwamba Mungu anakuhitaji kwa ajili ya nini? Ya madhabahu yake. Tunao wachungaji, wako maaskofu. Biblia ni katiba yetu sisi. Umeelewa vizuri? Inakataza mambo ya ushoga. Hata Qur'ani hairuhusu ushoga. Mmepata vizuri? Sasa watumishi wa Mungu walikuwa wapi? Kwa nini Makonda? Makonda ni serikali, si ndio manake? Kama mkuu wa mkoa ameanzisha, viongozi wa dini mko sehemu gani? Hawaoni. Unajua mashoga wanakaa mtaani kwetu na wengine wakutoka tunao makanisani mwetu. Mmeelewa? Ni jukumu la viongozi wa dini. Leo hii kanisani hautakuta watu wanahubiri, watu waache ujambazi, waache wizi, waache dhambi. Umeelewa? Hawana muda. Hawana muda. Kwa hiyo jambo la Makonda la mashoga ninampongeza kwanza mkuu wa mkoa. Lakini pia nailaumu serikali. Mimi mchungaji nailaumu serikali. Ule waraka wao waliouandika kujitoa pembeni na kusema kwamba ni mawazo ya Makonda. Sio mawazo ya Makonda, ni agizo la Mungu. Ndio maana mwaka kipindi cha Mheshimiwa JK Rais na Mkapa tulisikana kelele kama zile. Wana siku moja mataifa na tatu ambia mashoga pamoja na nchi ya Zimbabwe na Uganda. Zimbabwe alikataa. Umeelewa? Na Uganda pia. Umeelewa? Lakini baadaye leo ndo tunashangaa kuambiwa kwamba kwa nini? Kwamba Tanzania inaheshimu mikataba kimataifa.
Kwa hiyo wale ambao wametajwa na Konki Dudubaya, unaamini ni kweli?
Mimi aliyowataja Dudubaya sina shaka hata kidogo. Unajua kwa hivi mimi Mungu namwamini.
Umeshashuhudia, umeshakutana nao?
Nisikize vizuri. Mimi macho yangu si kama ya kwako. Kuna macho ya nyama na macho ya roho. Umeelewa vizuri? Kuna macho ya nini? Kuna macho ya nyama na macho ya rohoni. Wao na macho ya nyama. Ni vigumu kuelewa mambo haya au kufanyaje au kuyakubali.
Mchungaji, unaweza kumfahamu kama huyu mtu ni shoga kwa kumwangalia pasipo hata kumpima?
Naomba nikujibu vizuri. Ninachokifanya mimi ni mawasiliano katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nikiambiwa huyu, unajua hata watu kitajwa. Wangapi walitajwa hapa nikasema huyu sio, huyu sio. Mara ngapi? Napofuatiliwa kwa hawana kitu mara ngapi? Kwa hiyo mimi ninamsupport huyu Dudubaya. Na ninakubali kwanza ile kuthubutu, ile neema alionayo ni neema kubwa sana. Kwa hiyo ninaendelea kumwombea usiku na mchana kwamba aendelee na aje nimtie mafuta kama jinsi Mungu alifanyaje alivyoniagiza, asimame kwenye utumishi. Umeelewa vizuri? Mungu anahitaji huyu mtu amtumikie. Sababu Mungu baadaye kamuuliza, sasa Mungu kuliko huyu mtu? Mungu asemaje? Huyu alikuwa ni mtumishi wangu toka mwanzo, lakini tu hakutambua maono. Haki vipi akanipa hata zile nyimbo zake za nyimbo zake. Kwa hiyo kaona ile nyimbo kwamba sijui mwanangu una nidhamu, sio hata kidogo. Biblia inazungumzia watoto kwa heshima wazazi. Baadaye azungumzia kwamba amri kumi za Mungu. Baadaye asema kwamba naiweka mkononi mwako. Umeelewa vizuri? Sasa ukifuata hizo nyimbo zake ilikuwa ni injili tosha ambao leo makanisani hazihubiriwi.
Unamtafuta sasa hivi.
Mimi Dudubaya nimemtafuta, nimempata.
Pigia simu.
Nimeshampata. Na nikamwambia Mungu amenipa ujumbe, njoo nikuwekee mafuta. Pake mafuta ili ya kitumishi.
Nataka kumpaka mafuta.
Umempata vizuri? Unajua mambo yako.
Semaje, amekubali kupakwa mafuta?
Yule kwa kuwa na roho ya Mungu ndani yake, kuna connection kwenye ulimwengu wa roho. Umeelewa vizuri? Amelipokea. Hicho ni connection ndani ya ulimwengu wa roho.
Sasa kwa nini usilikemee swala hili, usiliombee swala hili la ushoga nilikaisha?
Unajua hata kipindi cha Rutu mashoga alikuwepo Sodoma na Gomora. Baada ya watu kuonyeka au kuelewa, Mungu akaamua tu isiwe shida. Watumishi wangu kaeni pembeni, mimi naangamiza Sodoma na Gomora, napiga kibiriti.
Wewe umeachana nalo ili unaliacha tu liendelee.
Jambo la msingi iko hivi, ndio wakati wake. Mmeelewa vizuri, ndio wakati wake. Lakini tu nimpe taarifa Rais wa Chama cha Wanasheria Tanzania, nimpe taarifa. Nimpe nini? Taarifa. Nimemwambia afanye toba, atubu. Yeye anatambua ushoga kwamba mashoga wanachofanya jambo la msingi, kwa sababu ni mwili yao. Umeelewa vizuri? Kutetea mashoga. Namwambia tena, mimi ni mchungaji na ni mtumishi wa Mungu, na Mungu anasema na mimi, lolote nalotamka linakuwa. Umeelewa vizuri? Na nimemweleza huyu dada huyu nani huyu Fatuma Karume. Fatuma Karume nimemwambia vizuri tu. Kwanza bahati nzuri ametokea kwenye familia yenye maadili. Umeelewa vizuri? Kwa nini? Kwenye familia ya kimaadili. Lakini sasa hivi ule una sheria wake alionao sasa unampumbaza akili zake, anaenda mbali kudhalilisha familia yake. Umeelewa vizuri? Unajua hiyo ni mtoto wa rais. Umeelewa vizuri? Na ndio jinsi ilivyo. Rais yote duniani ni mtumishi wa Mungu. Tanzania hapa mtumishi wa kwanza wa Mungu ni rais wa nchi. Sio mimi mchungaji, wala sio askofu, wala sio imamu. Mtumishi wa kwanza wa Mungu kibiblia.
Lakini wengine labda sio kama wanatetea vitendo hivyo, bali wanalalamikia approach ya njia ambazo wana kutajwa hadharani, hizo ndo pengine labda inaonekana kuwadhalilisha.
Biblia imeandikwa hivi, imeandikwa Isaya 58 mstari wa kwanza. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta.
Juzi kuna watu walikuwa wanafukuzwa hadi mtaani, huoni kama nalo ni tatizo?
Naomba nimalize sasa. Biblia imeandika hivi, Isaya 58 mstari wa kwanza. Piga kelele kama tarumbeta, paza sauti yako usiache, uwahubiri watu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Kwa kumwambia mtu live ni jambo la msingi. Kwa mfano, ngoja nikwambie vizuri. Kuna wazazi wengine, mtoto akiwa anafanya uhalifu hamkemei, mtoto ni jambazi hamkemei, lakini mtoto akikamatwa na vyombo vya dola anaanza kulia, jamani mwanangu. Ni unafiki. Wakati anafanya matukio ya uhalifu, mama ulikuwa wapi kumkemea au kulia?
Kupiga mtaani, kufukuza ile na sawa.
Ile kupiga mtaani, kufukuza ni kosa la jinai. Hauruhusiwi kumpiga mhalifu yoyote kisheria, na Tanzania inaheshimu sheria. Umeelewa? Na Biblia inaniambia kwamba tii mamlaka iliyopo. Kutii mamlaka ni kumheshimu Mungu. Usipoheshimu sheria za nchi yako, tayari unafanyaje? Unapingana na Mungu. Kwa hiyo wanaomwona eti huyu ni shoga wanaanza kumshambulia, wakamatwe, wachukuliwe hatua za kisheria, kwa sababu kumpiga sio ruhusa yako. Umeelewa? Hata kama ni jambazi amekubia shilingi ngapi, hauruhusiwi kumshambulia. Ukimkamata mpeleke sehemu husika.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.